Siasa za AU. Nataka kuuliza swali simple. Ni nini wameona kwa Raila Odinga leo? Mtu ambaye ni tumbo kubwa, kichwa kubwa, miguu kubwa na ana faida koti kubwa ya kubeba kama njugu ya kuiba njugu kwa sababu.
Oh, umesikia hiyo?
Ni nini Mudavadi ameona ndani ya Raila Odinga ambaye ameshindwa kutekeleza kule Vihiga ambaye anatoka? Ni nini Mudavadi ameona kwetu ambaye anasema sasa Raila Odinga ndiye anafaa kukuwa mwenyekiti? Wakati wa kura wanasema Raila Odinga ni mzigo, bado ni mzigo. Okumbafu no dikteta na hooliganism na ujambazi ambao mnataka kuleta hapa Kenya tutakuruhusu. Kama sai wanapayuka kurandaranda Afrika zote ili Raila Odinga apelekwe kama anapost bila mpinzani. Ndugu zetu, when the deal so sweet, think twice, ya kwamba utakarangwa na mafuta yako.
Think twice bwana.
Hizi ni ujinga na ukumbafu. Wakati mtu amekukataa katika nchi yako, tunataka Raila Odinga arekebishe makosa ya Kenya, wanasema Raila Odinga hana agenda. Sasa William Ruto na Mudavadi wamejua Raila Odinga kuna agenda. Agenda Raila Odinga ametoa wapi ya Afrika mzima? Na Kenya ndio mnasema hana agenda ya Kenya. Ni agenda ametoa wapi? Siasa ya kumbafu, ya ujinga ndio leo inakula William Ruto Nandi County na inamkula Rift Valley.
Ukiritimba. Ukiritimba.
The first time tumekuwa na rais ambao kwenye ziara zake wananchi wanamfokea governor mbele ya macho rais. Hajawahi fanyika serikali ya Uhuru Kenyatta Muigai babangu. Hajawahi. Lakini inafanyika kwa serikali wa Yesu Kristo, ndugu ya Yesu. Itakuwaje? Wananchi wamechoka. Juzi alipokuwa Kericho, wananchi wakamsomea governor wa Kericho. Leo hii wamesomea governor wa huko huko kwao. Alafu anasema kwamba oh, unajua mimi sitaki vijana ama kiongozi anaye anapiganisha wananchi. Hakuna kiongozi anapiganisha wananchi, Mr. Rais na governor na wewe. Ukweli iliyoko ya kwamba Wakenya wanazidi kukonda, Wakenya wanazidi kukosa ajira.
Ah,
Sisi kama Wakenya hakuna afya, hatuna ajira.
sema wewe.
Bwana wewe uko na kazi gani bwana? Hakuna ajira. Pili, inafaa sisi wenyewe imefika wakati tukataa ujinga na kumbavu sumu. Ati sasa Ruto anataka akienda Rift Valley ati Wakenya kwa sababu wanaumia ati wampigie makofi. Tutakuambia rais macho yako. Na yule mtu ambaye tutamwangia ni gavana tunampiga, tujue kwamba hapa ground ni mbaya. William Ruto ndio rais. Rais 2027 kupelekwa nyumbani rahisi sana. Angalia vitu tatu ambavyo muhimu kwa mwanadamu: elimu, chakula, afya, zote zimedorora. Nani atamchagua William Ruto? So anataka kuonya. Alipokuwa Meru akatuitisha kwamba anatutisha Kenya kwamba ati tunawasitaki kwa Mungu. Kwani Ruto ndiye anajuana na Mungu, mimi sijuana na Mungu. Yeye anajuana na Mungu wapi ambaye mimi siwezi juana na Mungu? Mungu si baba ya mtu ambaye mtu anakaa kwa kona atakushtaki kwa Mungu. Kama atashtaki kwa Mungu, nami pia nitamshtaki kwa Mungu kwa sababu anatudhulumu. Hatuna pesa, hatuna ajira. Hata wanawake mwenye hata kuoa mwanawake hakuna. Walio na wake pia wako na kwa tabu. Hii ni serikali aina gani? Wewe jifikiria, Uhuru amekuwa rais miaka 10. Umeona katika kwenye rally zake Central, umeona wananchi kwamba alikuwa anafokea governor? Hakuna hata siku moja. Why William Ruto? Vitu ni mbaya. Mbaya sana. Na Rift Valley nataka hivyo hivyo. Hiyo ndio mitindo na hiyo ndio nia na hiyo ndio tunataka. Ili tuambie serikali ya kwamba tuko njaa, lazima turekebishe Kenya yetu. Mambo ya tatu, Senator wa Kisii, kama wewe uko na mirengo ya kina Sylvanus Osoro na huyo mkora alikuwa anachukua mambo ya ongo kwa wananchi, jipanga mapema kutoka ODM ingia UDA, chama cha Walagai na Odako. Chama cha ODM si ya Odako. Senator ambapo tuko na evidence huyu jamaa amechukua 500, 500,000 kwa mlala hoi, alafu unashindwa kupiga kura, ati unaona aibu. Baada ya masaa 21 unakuja kusema ya kwamba ati ni aibu ya kudhalilisha jamii ya Kisii. Kwani wewe ndio Mkisii ama huyu Muhisi ndio Mkisii kushinda Wakisii wengine? Chini ya uongozi wa Arati, aidha uame Kisii ama ufuate Simba Arati. Mambo mawili, ufuate Simba Arati ama uame Kisii County. Na kama wewe ni mwizi, anza kuhama Kisii mapema. Mambo ni mawili, aidha jela ama Kisii. We cannot tolerate nonsense. Mambo ya kuibia Wakenya. Central Kenya kwa dakika mawili.
Hizi vitu inafanyika, tuliwaonya. Ojinga sumu, okiritimba sumu, ojambazi sumu, na uligani sumu, na ukosefu ya kuelewa inakula leo Central Kenya kwetu, ya kwamba tuliwaonya tukajaribu kurekebisha hadi na lugha ya nyumbani. Mheshimiwa babangu Uhuru Kenyatta akajaribu ya kwamba tafadhali msichague bishop, ya kwamba ni ngumu kuiba bishop, ikakuwa ngumu. Marafiki zangu, nimekuja tena kuwarekebisha nyinyi. Mheshimiwa Jimmy Wanjigi sio mwizi hapa Kenya. Mheshimiwa Wanjigi hajawahi iba mali ya mtu. Mheshimiwa Wanjigi ni mtu mkono safi, anaelewa mambo ya uchumi, anaelewa jinsi Kenya inafaa kurekebishwa, anaelewa mwenendo ambao tunafaa kuenda naye Kenya katika aste aste, ili mwananchi mlala oe apate haki. Msimame nyuma ya Jimmy Wanjigi, ako na capacity, ako na uwezo, ako na damu ya Raila na rafiki Raila ya dhati, Mheshimiwa Jimmy Wanjigi. Namba 2, Mheshimiwa Ndindi Nyoro anastahili kukaa katika kwenye hiyo meza, ya kwamba utaletwa kwa meza kulingana na performance yako. Mheshimiwa Peter Munya utakuja kwa meza kwa sababu unastahili kukaa hapo. Mheshimiwa Simba Jike, Muthoni wa Muchomba, mbunge wa Githunguri, utaletwa kwa meza kwa sababu unastahili kukaa hapo. Mheshimiwa Peter Kenneth utakuja kwenye meza kwa sababu unastahili kukaa hapo. Mheshimiwa William Kabogo utaletwa kwenye meza kwa sababu unastahili kukaa hapo. Alafu tuuletie mtu mmoja kwa kati hao watu wote, yule mtu atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, na sisi kama jamii ya Luo na Western tuchukue kiti ya Deputy President 2027. Mambo ya ujinga ya kukuja kutu blackmail kwa kona hatutakubali. Lazima tu change Kenya kwamba akina Jimmy Wanjigi kuna uwezo. Sisi tunadai tu kiti ya Deputy President kutoka Western Kenya na Nyanza. Tuta negotiate sisi kama jamii ya Nyanza na Western tuchukue kiti ya Deputy President. Mambo ya William Ruto 2027 bye bye. Kama uko UDA anza kujipanga kuenda kuosha kuku kule Sugoi, ya kwamba tumejipanga ya kutosha. So anza kujipanga ya kwamba hapa Kenya lazima turekebishe, lazima tuondoe kabila. Ukabila hii ya kumbavu na kujinga zu. Na ya mwisho, bomweni kanisa ya Bishop Maina Ng'ang'a. Tutabomoa Catholics, Anglican, warudi uzunguni. Lazima tubaki na kanisa zetu ya asilia zao ni za hapa kwetu. Tumechoka unyanyapaa ya wasungu weusi na wasungu weupe ambao wanakuja kutudictate. Hii Kenya, kanisa ya Ng'ang'a asilia zake ni za Kenya, si ya mzungu. Ujinga ya masomo ya wazungu warudishe kwao. Catholic leo huwezi afford kusoma kwenye shule ya Catholic. Pili, huwezi afford kutibiwa katika kwenye hospitali ya Catholic kwa sababu gani? Wameweka ujambazi sumu na ugandamiza sumu na kateli sumu ndani, ili kuenda kwamba kuna dawa lakini bei ni ghali. Hatutakubali. Kila mtoto acheze kwa milango ya mama yao, wazungu na kanisa zao kwao. Kama ni kanisa ya Kenya hapa kwetu. Asanteni sana.